Hi cousins.
Hi.
I hope mmeona hiyo trending story ya Mulamwah na RuthK.
Mi nimeiona na kuambia, hebu tupe uhondo.
Sasa it happened.
Aha.
RuthK alienda studio akapiga picha zake safi safi na mtoto wake, akakuja akapost IG.
Mhm. Mm. Mm. Mhm.
After amepost, Mulamwah na yeye akakuja aka download hizo picha, akaenda akapost kwa wall yake na caption ya Mama Kalams aka Calvin sijui what what.
Mm. Mhm. Mm. Mm. Mhm. Mhm.
Sasa ni kama nani RuthK hakuchukulia hiyo story vizuri.
Kwa nini hakubambika?
Juu wako na differences zao.
Oh.
Yes, unajua kuna kwanga na rumors ati wanakwanga waliachana.
By the way nilionanga hiyo rumors.
Lakini wajai come clear.
Mm.
Sasa leo ndio ile siku.
Nakwambia nimeona uhondo kwa Instagram wewe. He he.
Sasa si RuthK ameenda akapost.
Mm.
Akaenda akatuandikia. Hebu tusome.
Ameandika paragraph moja mrefu hapa. Sometimes silence is taken for granted. It's been barely 3 months since the breakup, and I've faced disrespected in ways you couldn't even imagine in public and more worse in private. I'm trying to heal, to gather myself emotionally, but it's draining. You send 5,000 and you reverse it.
Ngoja, zuilia hapo.
Nimezuilia na kuambia hapo ni patamu kwanza.
Mbona sasa afanyie hivyo baby mama wake?
Ni kama kutuna hiyo tabia yake. Si uliona hata ule mwingine vile alimfanyia wewe. Hey, hey. Alimwanika huku kwa public.
Wa, inaonekana Mulamwah ni narcissist.
Kabisa, imagine mtu anakutumia 5000 na ana reverse.
Hebu endelesha story.
Sasa ni hivi. At you send me 5000 and you reverse it. Then have the nerves to screenshot a photo I put so much effort into. The audacity is loud. Enough is enough. I take my respect back. One day I will tell my story.
So unaona ni kama bado kuna vitu nyingi sana zenye RuthK alipitia kwa hiyo nini, kwa hiyo relationship. Tuiite relationship ama marriage.
Ah, hiyo ni situationship aki.
Ni situation.
Hiyo si hiyo ni situationship aki.
Umeamua ikuwe situationship.
Kabisa kweli juu niambie mwanaume mgani anakutumia 5000 na reverse surely.
Na ni mtu umekaa na yeye almost 4 years.
Mmemzalia mpaka mtoto. Ah.
Ndio hiyo umemzalia mtoto. Ndio hiyo mliachana ukaamua kwenda kama umenyamaza, lakini yeye mwenyewe anataka aamshe story.
Umeenda tu kwa uzuri, yeye anataka kuanza kukuaibisha kwa watu.
Sasa after RuthK amepost hiyo, ndio Mulamwah akarudi, Mulamwah ikawekwa Nairobi Gossip. Sasa pale Nairobi Gossip ndio kumewaka moto, acha tu. Zile ma comments zimejaa huko. Hey, ati bro to bro. Usipee dem ball alafu umuonyeshe madharau ingine. Alafu men, kaa unajua hauna haja na dem, usimpee ball. Wengine wanaume ni wengi. Ukiolewa na Mluhya shauri yako. Haya, mwingine. Watu mlikuja Nairobi after form 4 huwa mnasumbua sana. Wacha nitafute kulikuwa na ingine yenye nilikuwa nimeona. Mwingine anasema 5K ni kitu ya kureverse jameni.
Hiyo nayo ni aibu. 5K of all the things kweli 5K.
Yaani comment section kila mtu ako against him. Hakuna mwenye anakubaliana na hiyo mambo yake.
Hiyo ni tabia mbaya by the way. Ni tabia mbaya kabisa. Na hiyo ni kama ni tabia yenye Mulamwah amezoea. Kazi yake ni kupea wasichana mimba na kutoroka.
Amezoea juu this not hii si first time yake kufanya vitu kama hizo. Sasa after hata nilikuwa naona comment yake sijui imeenda wapi. After hapo ndio sasa Mulamwah ameamua kwenda kuanika mambo sasa tujue vile hiyo breakup yao inaenda.
Inaendelea.
Sasa ametupostia hapo hivyo mapicha za RuthK za kitambo zenye bado ameparara.
Na paragraph moja mrefu.
Life hapo hivyo imemchapa chapa plus sijui hakukuwa na meno moja.
Ati arudishe meno za wenyewe.
Aki Mulamwah ni
Nimejaribu kukufunika for long, imekata. Hizi platform mnapewa hamtumii vizuri sana. Alafu urudishe meno yangu.
Hiyo ndio ilikuwa ya mwisho na huko juu. Ai, hiyo paragraph manze ni ya kuandikwa tu na mwanaume.
Kujua Alafu kuku kwingine anasema nini?
Mwanaume tu anakaa chini.
Ana apologize kwa ule demu wake wa kwanza mwenye alikuwa anaitwa Karosoni. Ati juu alimwacha. Ati Ruth amekuja kuharibu marriage yake.
Ati imagine hiyo ndio kitu nimesikia imeniboa, kwani saa hii ndio amejua Ruth ndiye aliharibu nini hiyo marriage. Ati marriage yao ilikuwa inaenda tu vizuri mpaka Ruth akakuja akaharibu.
Mulamwah ako tu na ujinga, imagine.
Hebu rudia hiyo story kidogo hapo juu.
Hey, ati Mulamwah anasema hivi. Was a nice ride. Young lady, don't cry wolf. You broke your own home with your two hands. I warned you of the so-called friends. Ona sasa. You never listen.
Hebu shikilia hapo kwanza.
Nimeshikilia kabisa.
Unaona, ukitaka kujua mwanaume mwenye ni narcissist, kitu ya kwanza anafanyanga ni kukukataza na marafiki. Hatakangi kuwe na friend yoyote.
Na kwani RuthK
Anataka tu yeye peke yake ndiye akuwe kwa maisha yako.
na pia kuchagulie marafiki.
Aendelea.
Aha. I warned you of the so-called friends. Ona sasa. You never listened. You kept following advice hadi wakakuhamisha from home to Ruaka. Kumbe Ruth alihama. Ehe. Acha niendelee.
Na ni juu.
Na ni juu ya wivu tu ya your home. Wivu gani sasa? Family and achievement. Nani anawasikilia wivu? Nikakupea to deals kiasi na kajina hapa online.
Endelea.
Pesa ikaingia ukajaza kiburi.
Endelea mama.
Hey.
Ati uka disrespect.
Okay.
Unadi.
Unani disrespect hadi wazazi. Unaishi na mimi hapo kwa hao yet unanunua vitu za nyumba yako.
Hapo shikilia hapo.
Kwani alikuwa anataka afanye nini?
Unaona ndio demu aamue kununua vitu za nyumba ingine. Alikuwa amechoka sana. Sasa ndio maana akaamua afanye nini?
Ajitoe.
Ajipange in case kiwake anytime.
Yeye anajitoa tu. Acha tuendelee. Tulikuwa tumefika wapi? Mulamwah naye ameandika post mrefu. Siku ikafika ukanitafutia makosa, ukatoka na kuhama. How do you add 84 ladies to a WhatsApp group then unawaambia ati Devi is positive? Kwani Mulamwah anaitwanga Devi?
Hujaijua?
Aki sijaijua. Na hii positive inamaanisha nini?
Ruka hiyo tuendelee.
Ah, okay. Acha tuendelee. Uliweka hadi clients kwa group wakatoa sponsorship ya my stand up show. Kwani na date kila dem?
Hapo ati kwani ana date kila dem.
Ati kwani na date kila dem tunaongea na yeye? My advice is avoid talking too much online.
Sasa unaona hapo pa kudate kila dem. Usimwona RuthK amesema Mulamwah ana mdisrespect na ni ukweli. Juu of late posts za Mulamwah zimekwanga tu za nyashi za wanawake.
Akifuata makalio za watu.
Matako matako. In fact hata leo amepost matako asubuhi. Alafu ana expect mwenzake asisikie uchungu.
Hapo napo kweli amefanya makosa. Mulamwah haki. Huyu naye usiruke.
Lakini unajua mi kitu naona inasumbua Mulamwah ni vile RuthK amejiweka after wameseparate. Kama alikuwa ana expect ataenda ahangaike, akuja akuwe desperate, ambeg warudiane.
Aparare. Aanze kumwambia kiwai acha nirudi.
Lakini sasa anaona life inaendelea tu kama kawa.
Yeye anajibamba.
Ka shape ndio yako. Umeona vile RuthK ametengeneza mwili after amezaa.
Kabisa bedhi ako smart. Na Mulamwah uache kubodishame wasichana wewe. Wewe uache kubodishame, maneno ya meno imetokea wapi? Uache hiyo tabia sipo.